In the name of Jesus. Funga roho zote za majini, roho zote za maji, upinzani unaotoka baharini kuja kuhit pwani kwa jina la Yesu Kristo. Rise up, sema ninajenga, ninasimama, ninainuka, ninaangaza. Sawasawa na neno la Bwana lililotoka, sawasawa na unabii. Thibitisha unabii kwa vitendo. Yes, do it. Bind the spirit of marine. Every force from marine. Kila nguvu na mashambulizi yanayotokea bahari ya Hindi. Yes. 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 Makotaya baba. Rebebebe shata. Seketara. We are not victim. Sisi sio victim, sio waathirika wa mashambulizi ya majini na mapepo kutoka kwenye maji. Roho za maji, sema roho za maji, niachie kwa jina la Yesu. Yes, yes. Nimelindwa dhidi ya roho za maji, roho za bahari, water spirit. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninainuka, ninaangaza na ninazaa sana kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya ufalme, katika jina la Yesu. Majeshi ya pepo wabaya, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Sema ninachagua kuwa mtu wa kiroho. Ushirika wangu na Kristo umeenda kiwango kingine. Yes, maisha yangu ya kiroho yanakwenda hatua ya juu. Sema hivyo, jitamkie. Yes. Au sema kila nguvu, kila upinzani unaonirudisha au kuniacha kiwango kile kile cha kiroho, ninazikabili nguvu hizo. Nataka kila mmoja kabili nguvu hizo. Kabili nguvu hizo. Sasa nazikabili nguvu hizo. Yes, nazikabili nguvu hizo. Daudi akamwambia Goliathi, wewe unanijia kwa fimbo na panga, mimi ninakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi unayemtukana jina lake. Sema ninakabili nguvu zote kwa Yesu, kwa kutumia nguvu ya Mungu iliyo ndani yangu, kwa kutumia nguvu ya Mungu iliyo kwenye DNA, kwenye mifumo ya damu, kwenye ndani yangu, ninakabili na kuneutralize nguvu zote zingine, nguvu zote zinazotenda kazi kinyume na wewe kutokea ndani yako. Kila nguvu inayotenda kazi kinyume na wewe, kwa kujua au kwa kutokujua, kutokea ndani yako. Sema naruhusu nguvu ya Mungu kutenda kazi. Naruhusu nguvu ya Mungu kutenda kazi. Yes, maisha yangu ya maombi yanaenda juu. Maisha, ushirika wangu na nyumba ya Mungu unaenda juu. Nidhamu yangu kwa Mungu inaenda juu. Sema, just speak na kuongoza. Endelea kadri Roho Mtakatifu anakusaidia. Makola babash. We give you praise. We give you praise. Tangu mwisho wa manabii na mwanzo wa Yohana Mbatizaji, the kingdom of God, ufalme wa Mungu, wanaokuwa nao ni wenye nguvu, walio determined, waliochagua. Anasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Sema mimi ni miongoni mwa walio na ufalme wa Mungu. Jitamkie, jitamkie right now, kila mmoja. Mwambie mwaka huu 2022 mimi ni container, mimi ni udhihirisho wa ufalme wa Mungu popote nitakapokuwa. Nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu. Nenda, just speak that, speak that, speak that. Devil, you are a liar. Devil, shetani wewe ni mwongo. Sema mwaka 2022 mimi ni udhihirisho, yes, wa ufalme wa Mungu. Yes, Biblia inasema ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni furaha, haki na amani katika Roho Mtakatifu. Utadhihirisha amani, utadhihirisha haki, utadhihirisha furaha katika Roho Mtakatifu. Jitamkie hivyo, nitadhihirisha haki, nitadhihirisha amani, nitadhihirisha furaha ya Roho